Na wasaa huu hapa na kusogezea habari za michezo kwa asubuhi ya leo. Mshambuliaji wa Al Nassr na nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo amewaonyesha mashabiki wake sehemu ya magari ya kifahari huku akikiri kuwa hajui idadi kamili ya magari anayomiliki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ronaldo mwenye umri wa miaka 41 amechapisha picha kadhaa za baadhi ya magari yake na kuambatanisha na ujumbe mfupi uliosomeka "My Toys", yaani vitu vyangu vya kuchezea, huku picha hizo zikionyesha magari ya thamani ya mamilioni ya fedha. Miongoni mwa magari yaliyoonekana katika mkusanyiko huo ni aina mbalimbali za Ferrari. Pia ameonyesha magari mawili ya Bugatti ikiwemo Bugatti Veyron lenye thamani ya zaidi ya bilioni 5.7 pamoja na Bugatti Centodies, gari adimu ambalo zimetengenezwa 10 pekee duniani. Mbali na hayo, mkusanyiko huo unajumuisha McLaren Speedtail lenye thamani ya zaidi ya bilioni 6 na Mercedes AMG 1, gari la kifahari linalouzwa zaidi ya bilioni 7. Istanbul. Klabu ya Trabzonspor imeanza rasmi mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji nyota wa Misri Mohamed Salah, huku taarifa zikieleza kuwa huenda akatua nchini humo leo kwa ajili ya kukamilisha hatua za mwisho za uhamisho. Trabzonspor kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X imetangaza kuwa imeanza mazungumzo ya kumsajili mchezaji huyo aliyemaliza muda wake na majogoo wa Anfield. Klabu hiyo pia imeeleza kuwa Salah anatarajiwa kuwasili katika uwanja wa ndege wa Istanbul Jumatano saa 12 kamili jioni kabla ya kuelekea mjini Trabzon kwa ajili ya taratibu nyingine. Na upande wa habari za michezo kwa asubuhi ya leo, nahitimisha kwa kukusogezea tetesi za soka pale barani Ulaya. Real Madrid imefikia makubaliano na klabu ya RB Leipzig kumsajili winga wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 19 Yan Diomande kwa hadi euro milioni 140 kufuatia mazungumzo ya muda mrefu. Liverpool inatathmini uwezekano wa kumsajili winga wa Paris Saint-Germain na Senegal mwenye umri wa miaka 18 Ibrahim Mbaye. Liverpool inahusishwa na tetesi za kumsajili beki wa Real Madrid Raul Asensio aliye na umri wa miaka 23 baada ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Uhispania kufahamishwa kuwa huenda akaondoka katika klabu hiyo ya La Liga msimu huu wa kiangazi. Aston Villa imefikia makubaliano na Atletico Madrid kumsajili beki wa kushoto wa Italia Mateo Ruggers mwenye umri wa miaka 24. Fulham wapo kwenye hatua za mwisho kumsajili kiungo wa Southampton na Ireland Kaskazini Shea Charles mwenye umri wa miaka 22 katika dili linalokadiriwa kufikia pauni milioni 30. Klabu hiyo ya London inaonekana tayari kumaliza mchakato wa kumnasa nyota huyo mwenye kipaji. Trabzonspor inafanya juhudi za kumrejesha pamoja mshambuliaji wa Uruguay Darwin Nunez mwenye umri wa miaka 27 na aliyekuwa mwenzake wa Liverpool mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 34 katika klabu hiyo ya Uturuki. Nunez kwa sasa anaichezea Al Hilal. Aston Villa wako tayari kupokea ofa mpya kutoka kwa Arsenal kwa ajili ya beki wa England Ezri Konsa mwenye umri wa miaka 28 huku akijaribu kufikia makubaliano ya mkataba mpya ili kuhakikisha anakwenda kubaki Villa Park. Real Madrid huenda ikawaruhusu viungo wawili wa Ufaransa Aurelien Tchouameni mwenye umri wa miaka 26 na Eduardo Camavinga mwenye umri wa miaka 23 ambao pia wanawaniwa na Manchester United kuondoka ili kupata fedha za kumsajili kiungo nyota wa Manchester City na timu ya taifa ya Hispania Rodri mwenye umri wa miaka 30. Na Hamburg wameonyesha nia ya kumsajili beki wa Leeds United na timu ya taifa ya Ubelgiji Sebastian Bournemouth mwenye umri wa miaka 27. Klabu hiyo ya Ujerumani inapanga kumrudisha beki huyo wa Leeds United kwenye Bundesliga. Na hizi ni habari nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo. Yes, nikipita na ujumbe wake Iskari anasema Yanga bingwa, asante sana. Fabian anasema Fabian Fabian John nikiwa nataka niulize Yanga Day imeshafanyika? Hapana, Yanga Day haijafanyika na inafanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Yanga Day ni Jumapili. Jumapili inayofuata. Ni kushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki. Tangu pale nilipoanza kipindi hiki pale YouTube, swali la leo limeuliza ni mchezo gani unaoupenda zaidi? Ni mpira wa miguu, ni mpira wa kikapu au ni volleyball? Kura zilizopigwa ni kura 33. Waliosema wanapenda mpira wa miguu ni asilimia 88, waliosema mpira wa kikapu ni asilimia 6 na waliosema volleyball ni asilimia 6. Kwa hiyo kwa leo watu wengi wamesema kwamba wanapenda mpira wa miguu. Na mimi nipo hapa kuhakikisha kwamba unaburudika vilivyo kwa kupata zile habari zinazohusiana na mpira wa miguu. Yes, dakika nimekula dakika za watu leo. Dakika moja imeondoka baada ya kugonga 2 kamili. Nikukumbushe, endelea kufuatilia Imba Nasi Radio. 2:30 tutajiunga na RFI Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. 3 kamili Tadei Cosmas atakuwepo hapa kukusogezea habari za michezo. 5 kamili nitarejea hapa kwenye kipindi cha Mambo Leo. Pale sasa wewe utauliza maswali yako yote, nitakuwa pale kwa ajili ya kukujibu. Tutachambua na kunyumbua mambo mbalimbali kuhusiana na michezo. 7 kamili tutajiunga na DW Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Hivyo hakikisha hautuachi, endelea kutufuatilia. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo tunazokuwekea hapa katika channel yetu. Nukuu ya leo inasema, ndoto hazitimii kwa kutamani tu bali kwa kufanya kazi kwa bidii. Ndoto hazitimii kwa kuota, lazima uzipambanie, lazima uzishughulikie. Yes, muda wote huu ulikuwa nami. Langu jina ni Salome Mlai. Nakupenda sana. Nikutakia uwe na asubuhi njema, siku njema yenye baraka na mafanikio tele. Kashinja anasema Fei vipi? Fei yupo Azam, acha tusubiri kuanzia tarehe 13 baada ya kurudi Tanzania. Ni kitu gani kitakachojiri? Au lolote linaweza kutokea. Nikutakia uwe na asubuhi njema. Nakupenda sana. Kwaheri kwa sasa. Bye bye.